Watoto. Tusiwe kama watoto, tuishi kwa akili. Yaani siku zote nikwambia tuwe na akili timamu, tusiwe kama watoto.
Eh bwana, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja basi.
Siku zote unangoja nini?
Hiyo ndio salamu, hiyo ndio salamu. Mimi nakujaje sehemu bila kusukuta salamu bwana?
Sasa salamu itasaidia nini? Nisikilize bwana. Yule mwenzako yule chizi yule nilikwambia siku ile ongea nayo, ukaniambia oh yule sio mstaarabu, bosi mwenyewe anamkubali. Hivi bosi anamkubali chizi kama yule si chizi kuna mtu mule?
Mimi najua yule anafanya kazi vizuri.
Anafanya kazi vizuri wapi chizi bwana yule?
Bosi ana shida yoyote ile. Kama nilikwambia, wewe si nilikwambia ana shida.
Ana shida. Ana shida vipi yule chizi ajielewi bwana yule?
Shida gani? Amefanya nini? Amefanya nini?
Amefanya nini? Yaani yule akili hana hata kidogo. Yule nilikwambia uongee naye. Siku ile nilikwambia amemwachia mke wake shilingi 1400, amemwachia mke wake shilingi 1400 ya Kitanzania. 1400 atakula atafanyaje? Sikiliza sasa. Ameondoka kwa alipomwachia mke wake 1400 kakaa siku tatu. Hajarudi nyumbani. Si unanielewa? Mimi nimeenda pale siku ya tatu namkuta mke wake amekaa kinyonge pale, namuuliza vipi? Wewe naomba simu nimpigie mume wangu, nikampa simu kampigia mume wake hapatikani. Ananiambia mume wangu hajarudi ananiachia 1400. Mimi nikaingia imani nikatoa shilingi 5000 nikampa huyo. Nimempa 5000 nikamwambia fanya mazingira msosi.
Karibu kwanza.
Maji ya nini? Mimi sitaki maji bwana.
Kunywa maji kwanza.
Mimi sitaki maji.
Kunywa maji kwanza, poza koo kwanza. Hebu punguza mukali.
Yule ndugu yako akili hana na nilikwambia ongea naye. Unasikia? Karudi kwa kakuta mke wake amepika chakula. Anamuuliza hela kupika chakula umeipata wapi? Mkaka akamwambia bwana rafiki yako huyo, jirani mwenzangu huyo amenipa shilingi 5000 hapa nimefanya mazingira kutokana na wewe kwa upatikane na umeniacha mimi na njaa siku ya tatu hapo umeniachia 1400. Eti kama mimi natembea na mke wake. Eti wewe unatembea na mimi. Anakuja kuniwakia mimi, wewe unatembea na mke wangu, sio mimi nitembea na mke wake si chizi yule. Alafu unakaa unamsikia si eti bosi anamkubali chizi kama yule.
Sasa sasa huko anapoenda anafeli.
Yule si chizi yule.
Anapoenda anafeli.
Sio anafeli, kisha feli, afeli mara ngapi? Anaenda wapi anafeli kisha feli yule chizi ajielewi bwana yule.
Ila ni mausikiza mao, mimi nitamtafuta. Tafuta mimi.
Wewe hujamtafuta mpaka leo.
Kusema kweli sijaonana naye.
Mtu sio wale wale.
Sote wale mimi kusema kweli sijaonana naye. Ila kama nilivyokuambia nitamtafuta, yote nitamaliza.
Sikiliza. Huu moto aliowasha wewe.
Wewe nenda.
Kuuzima hata uweza.
Wewe nenda.
Nisikilize kabisa, mwambie kabisa. Mwambie yule mpumbavu, huu moto aliowasha kuuzima hata uweza. Kukutana mjini asichukulie mimi poa yule. Mimi mtu mbaya yule nitampoteza yule. Asiniletee mambo ya kijinga yule.
Sawa, wewe nenda, mimi nitamtafuta.
Wewe mwambie kabisa yule chizi asiniletee mambo ya kipumbavu yule.
Nitamtafuta, nenda. Ndugu yangu, nenda.
Unajua mpenzi wangu, najua huwa nasikia furaha sana nikija hapa.
Basi hata usijali bibi wangu, sawa? Mimi nipo hapa na nipo kwa ajili yako muda wote, saa yote. Utakapojisikia kuniona unakaribisha.
Wacha.
Na unajua.
Ah, mimi nikiwa hapa nafurahi sana. Zaidi ya sana. Unajua yaani nyumbani mimi yani sina raha kabisa. Na ndio nikija hapa huwa mambo yangu yote na sawa.
Sawa bwana, mimi nafurahi kuona unafurahi mpenzi wangu. Alafu baby, nikwambie kitu. Unajua mimi sipendi sana ukiongelea habari za huyo mwanamke wako hapa. Kwani mimi sikurithishi?
Nisikize kwa sana mpenzi wangu. Unajua yule mwanamke yani kwa mimi simpendi. Yaani leo kwa bahati mbaya tu.
Kweli.
Haki ya Mungu nakwambia. Yaani mimi hapa ninafanya mpango. Sio nafanya mpango. Yaani sina siku mbili hizi. Pale hayupo. Na ntimua alikuwa kijijini akale miogo.
Kweli baby.
Sitaki masiara. Mimi na mtoto mzuri. Yaani tule nawe ni enjoy. Unipe vitu fulani amazing mama wangu. Na ndio maana nikija hapa huwa mambo yangu yote tunasahau ya nyumbani.
Kweli, sija kuwa unaongea kwa sababu tu uko naye. Ukiwa naye
Haki ya Mungu na hapa mpenzi wangu.
kweli, sema kweli kabisa. Naanza kukuamini sasa. Sasa mume wangu, unajua nakupenda sana na unajua katika dunia sijapata mwanaume kama wewe.
Mimi natambua hilo. Wacha.
Kweli. Sasa hapa nahisi kama joto, alafu utakuwa una njaa hapa. Sasa ngoja basi nikafanye mpango kununua vitu nije tupike tu.
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi nikiwa na wewe Sawa? Yaani ukiniambia jambo lolote mimi nalifanya.
Kweli.
Hey, haki ya Mungu na hapa kwenye. Bwana Mungu anijalie mtoto huyu jamani.
Nikumbatie sasa.
Sio kumpatia tu. Yaani mtu kama wewe unajua kuna kitu fulani una kimisi.
Kweli tena. Ni kweli. Sasa tunakuja basi
Usijali.
kweli.
Niko hapa kwa ajili yako. Unajua mimi ndio maisha, sawa? Mimi sikurudi kwako. Unajua tena mimi. Sikurudi kwako. Utafanyaje? Nimeloea mapenzi mazito na unipaga.
Jamani.
Asante. Shilingi ngapi?
Mpe hata kumpa lolote tu.
Asante. Shika.
Ila lakini saizi tu baby, sio?
Usijali. Yaani ule kule atakula dagaa kumsumba kabisa.
Basi kwa mume wangu, subiri dakika chache tu hapa naenda mara moja tu narudi. Sawa.
Sawa. Mimi nipo hapa. Asante.
Dada vipi? Kuna usalama?
Salama.
Ana tangu nimetoka kule na kuona huko una inama unainuka, shida nini?
Nimedondosha hela yangu ndio naitafuta.
Kiasi gani hicho?
500.
500? Yaani 500 ndio inayokusumbua unainama unainuka hapo?
Kaka, 500 kwangu ina faida sana na ni kubwa sana kwangu hiyo.
Hata kama sawa. Ulikuwa unataka kununua nini?
Nilikuwa naenda kununua unga dukani.
Unga. Ama kweli dunia hadaa. Basi mimi ngoja nikupe hiyo pesa. Sawa? Ngoja nikupe ndio kanunue unga. Shika.
Hapana.
Chukua. Nimekupa mimi, chukua. Wewe chukua.
Asante.
Sawa, usijali.
Basi ngoja nakuletea change.
Hapana, wewe baki nayo.
Yote.
Chukua yote nimekupa. Sawa? Chukua yote.
Asante kaka. Barikiwe sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Unaishi maeneo haya haya au mgeni?
Nashukuru.
Hapa hapa. Okay. Basi mimi nataka tu unipe namba yako ya simu alafu takutafuta.
Namba yangu.
Ngoja nipige. Umeiona? Takutafuta.
Haya, asante.
Haya, usijali.
Barikiwe. Haya.
Samahani, ni mwenyeji hapa?
Hapana, kiasi.
Samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lea.
Lea. Jina zuri sana. Na linaendana na uzuri wako pia. Umependeza sana.
Asante.
Samahani, unaweza ukanipa dakika 3 au namba ya simu kama utakuwa una haraka. Na kama utakuwa una haraka basi unisikize dakika 5 tu angalau. Je, kipi bora kati ya hicho?
Mimi nina haraka, labda tuchukue namba.
Namba. Sasa. Asante. Sawa, kwema. Salama tu za wewe. Tupo, mbona umetoka kuzurura zurura? Safi.
Samahani Shem. Juzi nimesikia mzozo huko mlikuwa mnagombana na mume wangu. Naomba unisamehe mimi, yote ni makosa yangu.
Usijali shemeji, ni vitu vya kawaida tu. Kwenye maisha vitu kama hivi vipo. Kwenye maisha vitu kama hivi kutokea ni kawaida. Kwa sababu hata wahenga wenyewe wanakuambia vyombo kwenye kabati lazima vigongane. Kwa hiyo si binadamu tunavyoishi pamoja kukwazana kawaida. Ila ni mikwazano ya kawaida tu ambayo haiwezi kusababisha eti maisha yakashindwa kuendelea. Maisha yanaendelea kama kawaida.
Shem, mimi naomba sijirudie tena. Hata ukinikuta nimelala pale, wewe niache tu Shem.
Hivyo vitu gani unaongea? Hiyo haiwezekani. Hamna kitu kama hicho shemeji. Kikubwa tu nikupe pole kwa kuwa na mwanaume ambaye hatambui umuhimu wako wewe, hatambui thamani yako wewe. Ujue wewe ni mwanamke. Mwanamke kawaida yake ni kuletewa. Mwanaume atafuta amletee. Sasa mwanaume anapokuwa anakuwa hatambui thamani ya kukuletea wewe ambaye anaishi na wewe. Kwa hiyo sio kitu kibaya kwa sisi wengine ambao unaishi na sisi tukiweza kukusaidia kama tukiwa nacho. Mimi sidhani kama ni jambo baya, ila sema mwanaume wako akili yake haiko sawa. Yaani akili yake haiko sawa kabisa. Hawezi kuacha mtu mzuri. Hata kama usingekuwa mzuri. Wewe ni mwanamke unahitaji uletewe ndani. Hawezi kukuweka mwanamke ndani eti anashindwa kukuletea chakula, unashindwa kuhangaika, unaonekana njaa, unateseka afu na sisi tupo sio kweli. Mimi nitakusaidia shemeji. Na wewe hata ukiwa na shida muda wote wewe niambie. Mimi nitakusaidia. Yaani njoo ndani nigongee mlango hapa. Swala la simu, simu itakuwa uchawi namba simu sema nikupe ila mlango njoo nigongee chumba changu nakijua.
Hapana Shem, mimi naomba mambo asijirudie tena. Mimi sitaki mgombane kwa sababu yangu mimi. Naomba tu tuishi kwa amani Shem.
Yule usimuogope yule, asumbui yule, anasumbua nini yule, anakuja anapiga piga tu kelele anapayuka payuka kawaida yake. Lakini hawezi kufanya kitu chochote yule shemeji. Mimi nitakusaidia muda wote. Umeelewa?
Asante Shem.
Haya, haina noma shemeji. Wewe relax.